Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina al-abd al-muayyad wal-rasul al-musaddad al-musamma fi as-sama'i bi Ahmad wa fil ardi bi Abil Qasim al-Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin, wa ba'd. Qala ta'ala fi muhkami kitabi, a'udhu billahi minash shaitani al-la'in ar-rajim. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha al-hadithi asafa. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Amanna billah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tunapomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Mtume ana nyanja tofauti tofauti tunazoweza kumzungumzia. Mara nyingi tumezoea kumzungumzia Mtume kwa zile sifa ambazo tunaziita sifa zinazodhihirisha shakhsia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, yeye kama yeye. Lakini mimi nataka kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wa ali kwa ufupi, nisifikishe dakika 15. Nataka kumwangalia zile sifa ambazo ni sifa muhimu sana katika maisha yetu, ikiwa tutakuwa tuko tayari kuchukua mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Masalla ala Muhammadin wa ala Muhammad. Na sifa ninayotaka kuiangalia ni sifa mafungamano yake na umma wake, mahusiano yake na umma wake yalikuwa ni namna gani? Aya ya Qur'ani niliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa picha kumuhusu Mtume sallallahu alaihi wa ali kwa kuwa ni mtu, kwa lugha ya kwetu Lamu, anasononeka, anaumia, anachomeka iwapo ule ujumbe anaoufikisha kwa umma unakataliwa. Hii inatuthibitishia kwa kuwa Mtume si binadamu aliyeletwa kutusomea kitabu kama mwalimu darasani. Taban si walimu wote. Mimi nitafundisha kwa kuwa huyu anayenisikiliza, huyu anayenifuatilia atafahamu au hatufahamu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi tuambiwa kwa kuwa yeye huu ujumbe aliyoubeba anapokuja kutufikishia na sisi tukashindwa kuufahamu, tukashindwa kuuelewa, tukashindwa kuubeba, Mtume sallallahu alaihi wa alihi anaumia mpaka tunaambiwa la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Kwa maana mpaka ni anataka kujitoa roho yake, wengine wanasema anataka kujiangamiza, anataka kujiua kwa sababu ya hamu ya ule ujumbe utufikie na wenye kufikiwa na ujumbe kama ule, ili tuubebe kweli, tuufanyie kazi kama vile Mtume alivyotaka. Na hii ni sifa muhimu sana ambayo mara nyingi sisi hatuiangalii, na ndipo al-Imamu Ali salamullahi alayhi katika maneno Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum, katika barua yake alipompelekea Malikul Ashtar Alimwambia nini? Alimwambia wa ash'ir qalbaka arrahma birra'iya wallutfa bihim, kwa maana wewe hii kazi niliyokupatia ni kazi ambayo alikuwa ameibeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, Mtume ambaye aliifanyia kazi na akatulea. Na ndipo huu ujumbe baada ya kuufikisha namna hii na kuumia, wanafunzi wake kina al-Imamu Ali salamullahi alayhi waliyachukua mafunzo haya, na ndipo Mtume anasema juu ya yote, anasema nini? Mimi mbali ya yote haya ninayowafanyia, mbali ya kuwa huu ujumbe ni mzito, mbali ya kuwa mimi nastahamili yote kwa kuwa nyinyi muweze kuyapata mafunzo haya, sitaki ujira kutoka kwenu. Ujira wangu ni kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kile ninachowaomba nyinyi si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yenu wenyewe. Na ndipo pale zile aya ambazo ziliwashukia nyumba takatifu ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali zinatuambia nini? Innama nut'imukum, aya mrefu nataka kipande hiki. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wa ali, hawa ndio wanafunzi aliyowalea. Na ndipo al-Imamu Ali alipokuwa amemtumia Malikul Ashtar ile barua, kwa kuwa wewe uwe na rahma, uwe mpole kwa umma, yani kwa maana ukubali kuyabeba ya kuumize na ya kuchome, iwapo wale utakaowafikishia watakuwa hawako tayari kuyabeba. Na hii ni sifa muhimu sana kwa mtu ambaye atakuwa yeye ana nafasi katika jamii, kwa sababu tukija tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wa ali, jamii ilimkubali kwa sababu hata kabla alipokuwa hajapewa utume ilikuwa ana nafasi katika jamii kwa sababu ya zile sifa njema alizokuwa nazo, na si sifa ambazo ilikuwa yeye alikwenda kuzitafuta, ni sifa ambazo umma wenyewe walimkubali kutokana na sifa kama zile. Kwa sababu tukirudi kwa Nabii Allah Yusuf alayhi salam, Nabii Allah Yusuf alipotaka kuthibitisha kwa kuwa yeye mwaminifu, si nafikiri sote tumekisoma kisa chake. Hebu tuangalie, alipata shida sana, mwisho mpaka akaingia gerezani na ni miaka chungu mzima, kwa sababu mwenyewe alisema nini? Alisema as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu lau angekubali yale, Nabii Allah Yusuf angekuwa ameshatoka katika sifa ya uaminifu, lakini akakubali kukaa gerezani na akakutana na vijana wawili, na alipowafungulia ndoto zao akamwambia mmoja, huko unapokwenda usinisahau. Akenda akasahulikana, famakatha fi sijni bid'a sinina, akakaa tena miaka mingine, mpaka ilipokuwa yule mfalme ameiota ile ndoto na wataabiri wote wa ndoto wakashindwa kuifungua. Mtoto ndo akakumbuka kuna mtu amefungwa, wacha nikarudi niende nikamueleze nipate ufumbuzi. Tuangalie aliporudi, akaenda na akafunguliwa ndoto. Alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia nenda nije nimtakase kwa sababu huyu ni mtu msafi. Lakini angalia Nabii Yusuf, kwa sababu alikuwa ataka hii sifa ibaki, lakini ndio baadhi ya mufasirina wanatuambia aliipata kwa takalluf, sio hakuipata kirahisi rahisi kwa kuwa umma walimpatia, hapana. Aliipata kwa shida, kwa sababu yule aliyemlea alikuwa anataka kumvunjia hii sifa ya uaminifu, na mfalme mwenyewe pia alikuwa hajui sababu ya huyu bwana kufungwa, na waliokuwa kwenye hadhara ya mfalme pia walikuwa hajui. Ndio Nabii Yusuf akamwambia hapana, nenda akamwambie ma balu niswa allati qatta'na aydiyahunna, nenda kawaulize kwanza, mwambie awaulize mpaka ithibiti kwa nani aliyekuwa na kosa, kweli mimi nilifungwa nilikuwa na kosa au la. Alikwenda wakaulizwa, mpaka Imraatul Azizi pia naye akakiri kwa kuwa la, alikuwa ni msafi. Kwa hiyo ile sifa Ilipokuwa imeshaenea katika umma kweli huyu alifungwa kwa kuwa amedhulumiwa, ndipo pale akasema ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, kwa maana mimi kwanza yule mwingi wa kuhifadhi, kwa maana mimi ni mwaminifu, cha huku hakiendi kule wala cha kule hakiji huku, kila kitu kinakwenda panapostahiki. Huyu Nabii Yusuf ni kisa kirefu nilijaribu kukigusia, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali mpaka salli ala Muhammad. Hizi sifa hakuzipata kwa dharubu hivyo, kwa sababu aliinukia katika malezi mazuri, alilelewa katika nyumba mzuri, alitoka katika mgongo ambao tunaambiwa min aslabi tahira. Hakuna babu yake yoyote aliyekuwa mchafu. Kwa hiyo zile sifa mpaka maadui walikuwa wanamjua huyu ni mtu gani, sifa za kuwa yeye mahusiano yake na jamii yake, mpaka wale waliokuwa ni maadui kuna wakati wakikiri. Kuna hadithi nikiipitia, ijapokuwa sikuiangalia ni dhaifu au sio dhaifu, wasema Abu Jahli alipokuwa akimwambia Walid ibn al-Mughira, amwambia wallahi huyu mtu ni mkweli. Walidi akashangaa akamwambia ulijua vipi? Akamwambia kabla hajaja na huu utume ambao anadai alikuwa ni mkweli, hivi sasa ametuletea tuseme ni muongo. Maadui hawa wanakiri, lakini kwa sababu ya zile chuki walizokuwa nazo wakaamua, alisema wazi Abu Sufiani, kwa kuwa sisi tulianza kuanzia wakati huo, si leo. Wao wakifanya hili na sisi twafanya kwa sababu tusishindwe, wao wakifanya lile na sisi twafanya kwa sababu tusishindwe. Leo watangazie utume, si tukubali, haiwezekani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa ali, kwa sababu ya hamu ya ule ujumbe umfikie kila mtu, aliubeba na akawa anachomeka akiona umma wake hawako tayari kuubeba. Hii ndio sifa ambayo nilitaka niigusie, kisha tuangalie sisi tulivyo, kwa sababu kuna baadhi ya wasomi wanasema hii ndio sifa kubwa aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na ndio alisifiwa akaambiwa kwa kuwa yeye ni murabbi, ni mlezi. Mlezi mtu anapewa hii sifa wakati gani? Kwa sababu kuna mwingine ni mwalimu tu, sisi wengi ni walimu, si walezi. Lakini Mtume aliambiwa yatlu alaihim ayati wa yuzakihim, yeye ni mlezi na alilea. Kwa hiyo hebu turudi tuangalie sisi tulivyo, kwa kuwa kweli sisi ni walezi au kuna zile sifa mimi ninaziita akhlaq intihalia. Kuna baadhi ya wasomi, kwa sababu muda ni mfupi sitozinini, nitajaribu kuzigusia hizi sifa ambazo ni mbovu sana, wanaziita baadhi yao zile akhlaq ambazo anarjisia, mfano at-tatawus, at-tafarrud, at-tafawuq. Hizi ni sifa anakwambia kuna mtoto, hii narjisia yenyewe anasema kuna mtoto alikuwa, kwa sababu wakati ule alikuwa hakuna vioo na hajijui yeye yuko hali gani. Kuna siku alipokwenda kwenye kisima kirefu, akichungulia akaziona sura zake katika maji, akajiona kumbe mimi ni mzuri, mashallah. Sikujua kama mimi ni mzuri namna hii. Basi akainama kujiangalia sura, akainama kujiangalia mpaka akaanguka akaghariki, akafa. Hii sifa ikapewa ni sifa, ikategemezwa kwake, ikaitwa sifa ya narjisia. Hii wanasema kwa kuwa sisi hivi sasa tumekuja kuzivaa hizi sifa, na wengine wamesema hizi sifa ni maradhi katika umma wetu, kwa sababu kuna watu wamechukua zile sifa za atatawus, wamekuwa kama tausi anapojifurisha vile anaona hakuna kama mimi. Ni lazima kwanza ni popote ninapokwenda nitaje jina langu, nisipotajwa kesho siji tena kwa sababu nimedharauliwa. Mimi ninapokwenda kwenye umma lazima mimi niwe mbele, nikiwekwa nyuma sendi tena. Kwa nini nimewekwa nyuma? Makamu yangu ni ya mbele, si ndio? Tausi si ndio tunavyomuona, unaambiwa akijifurisha vile, lakini akiangalia miguu aona da, kumbe mimi bado sijafika kokote, hii miguu yenyewe inatoa harufu, ndo hapo anarudi. Lakini sisi kwa sababu ni maradhi, Na tunakuja tunamsifu Mtume sallallahu alaihi wa ali, lakini hizi sifa sijui huu ugonjwa tutautoa vipi, kwa sababu aliye juu amekuwa ni kama kibla, amekuwa ni kama Alkaba, anataka watu waende wamtufu, si ndio? Na aliye chini pia ni hivyo hivyo. Tumekuwa tutu kwa ufu kama tunavyosema kule kwetu, Sitowashereheshea tutu kwa ufu, wanaojua alhamdulillah wawajulishe wale wasiojua. Lakini ni sifa ambazo ni mbovu. Ikiwa sisi takuwa karibia mwaka mzima tunakaa tunawataja watu watukufu kama hawa, watu wema kama hawa, lakini kisha tumekuja tumezichukua sifa ambazo ni tofauti na sifa zile tunazokuja kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuna mambo yalikuwa yakiendelea kwenye majukwaa ya kisiasa, leo tumeyaleta kwenye majukwaa yetu ya kidini. Maana shekhe anaweza akasimama nusu saa mzima atamtaja Abdul Ghani, Sheikh Shabiri, Sheikh Abdul Latif, Sheikh Miraji, Sheikh tosha, sema mashekhe ya Rabbi sina tosha. Bwana Abdul Ghani nisipomtaja mwakani hatokuja. Asante. Sheikh Miraji asema atakuja kama hakutajwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini haya ni mambo, si mambo kwa mimi nadai, kwa sababu nayaona mwenyewe, na ukijiweka nyuma unaumiwa. Wewe shekhe mzima bwana umesoma, mbona wakaa nyuma? Kweli mara nyingine, kwa sababu shekhe wangu hapa, ustadhi wangu, mwalimu wangu Sheikh Shabiri, yeye huwa analalamika mara nyingi, lakini ni mambo ya kweli, kwa sababu yeye mara nyingi huwa akinilaumu anajiweka nyuma, lakini mimi sioni tofauti, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa ali, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hebu tujiulize haya mafungamano yake, tukisoma historia alivyokuwa na jamii, waambiwa hakika na jamii huwezi kumtambua mtume kwa yule mtu ambaye ni mgeni, si ndio? Sisemi tujitweze, tujiangushe, tujidhalilishe, hapana. Lakini kuna sifa tukizibeba tunauharibu umma wetu. Hebu tujiulize leo, alhamdulillah tuko na maustadhi kadhaa ambao alhamdulillah, kwanza ni kushukuru kwa sababu ni madhehebu tofauti tofauti tumekaa kwa ajili ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi, lakini tunakusanyika kwa ajili ya maulid peke yake. Mbona mengine hatuwi pamoja? Hivi sisi tumeshindwa kuwa kama umma mmoja? Mtume alitengeza umma ukawa mmoja, ukaweza kufika mpaka Spain. Sisi leo inshallah taala hata hapa hapa kuna watu wanalala njaa pia hatuwajui. Ni kweli, ni kweli, si kweli? Kwa hiyo tunakuja kumsifu Mtume zile sifa tofauti tofauti, ni lazima tulivae hili vazi, tusivae sifa za kishetani, kwa sababu tunaambiwa hizi sifa ni za kishetani. Tutakuwa kama Tausi, sifa za infirad au tafarrud kama wenyewe wanavyosema, kwa sababu wanasema hizi sifa mimi nina, kwa sababu kuna cheo fulani ninakihitaji, kuna makamu fulani ninahitaji nifike, lakini kwa sababu sina zile sifa za kunifikisha, kwa hiyo ninajaribu kuzivisha, nitajivisha kwa nguvu nguvu ili nifikishwe. Ni ugonjwa, si ugonjwa? Ugonjwa sio yule anayekwenda kutibiwa tu hapo hospitali Al-Ghadiri bwana. Ugonjwa wa nafsi ni hatari zaidi. Tusipoutibu si tunasambaratika siku zote, tunakuwa hatwendi badali, kwa sababu watu wanapotangulia, sisi ikiwa tumesimama, si kwa maana hatutoambiwa tumesimama, tunarudi nyuma, wenzetu wenda. Ni lazima tujitambue, tujielewe. Tukija kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa ali, leo sisi utapata ni watu wanaoaminika, wanaotambulika. Tukikaa kuzungumza mambo yanayotuhusu sisi, basi utapata kuna watu wana maslahi yao ya kibinafsi, wamewafanya wengine ni ngazi ili wao waweze kufika kwenye maslahi yao. Ile la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim iko wapi? Tukiwa tutataka kufika, lazima tuwe umma kweli, umma ule ambao tunaambiwa idha shtaka udhun lahu sairul jasadi bisahri wal huma. Kwa nini sisi tunakuwa na zile sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuja kuzipiga vita? Ikiwa tunataka kufika, ni lazima hili vazi tulivue, tuhakikishe tutakuwa umma mmoja, tujitambue, tujielewe, tujue tulipotoka na tujue tunapokwenda.
Kwa sababu leo wewe utasikia siku zote michango ya aitami, sijui michango ya wagonjwa. Lau tungekuwa tumejipanga sisi, tungehitaji kuitisha michango siku zote, tungehitaji mambo yetu siku zote, tuhitaji misaada kutoka nje. Kwa sisi wenyewe hatuwezi kufanya hata kama ni shilingi 10 10. Naona shekhe amenisimamia, lakini ni muhimu sana. Kwa hiyo hizi ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wa ali, ndio Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yeye ndio kielelezo chetu chema kama tulivyosomewa kwenye mashairi. Ikiwa si yeye mwingine ni nani? Hakuna mwingine. Ikiwa tunataka kumfuata yeye, hii ni sifa muhimu tuwe nayo, kila mmoja tulivae vazi hili, na ndipo tutakwenda mbele. Mtume wetu Rasuli, tumpendeni kwa kweli, tupate radhi kamili ya akhera na dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.